Wazungu wanasema new world order. Ulimwengu mpya unatakiwa kuzaliwa. Friction unayoiona hii friction ni process ya kuzaa ulimwengu mpya. Lakini ili uzae ulimwengu mpya lazima wa control wenye akili. Kwa sababu wenye akili watakupinga. Unapo control wenye akili unawaingizia vitu ambavyo mwisho wao baada ya muda mrefu utadhibiti fikra zao, utadhibiti maamuzi yao, utadhibiti movement zao na utawaona popote wanapokwenda. Unawadhibiti. Create a problem, then bring a solution. I say again, intelligence, demonic and satanic intelligence is to create a problem. Unasababisha tatizo, halafu unakuwa na ufumbuzi. Nikupe mfano. Mimi hapa sasa hivi tunataka kutoa sadaka sasa hivi hapa. Lakini kuna watu tukisema toa sadaka wana 100,000 ndani, watatoa 5,000. Mimi nikitaka nikusearch, kila mtu ni msearch, utakubali? Sikubali. Kwa nini unisearch bwana? Mimi nimekuja kanisani mwenyewe hafu unisearch. Siwezi kukubali. Lakini nikisema hivi, jamani, subirini jamani hapa. Tumepokea taarifa za kuaminika. Kuna watu 10 humu ndani wana bomu mfukoni. Kwenye pochi, wamo humu ndani. Tuko kwenye hatari. Kila mtu akae pale pale ulipo. Mashujaa wanapita kumsearch mmoja mmoja. Hujasachiwa pale? Utasema polisi wa hapa wanapita kumsearch mmoja mmoja. Nasema na tumepewa taarifa hili bomu yani ni hatari sana, hautakiwi hata kujitikisa. Tulia hivi. Unakuta wale woga amenyosha mkono. Search baba, search baba, pekua na kwenye pochi. Kwa hiyo unachukua hela zote. Ha, kumbe ulikuwa na 100,000. Ndio inaitwa control. Hebu sema control. Na dunia inafanya, inavuvia hofu ili mkubali kuwa kwenye control. It's a control. It's a manipulation. Na kwa hiyo wale ma mastermind wa dunia, ambao dunia ina mifumo, hebu sema dunia ina mifumo. Mifumo ya dunia ndiyo inayosababisha mambo yanayotokea duniani. Wako watu wanao control dunia kwa ajili ya mpinga Kristo ajaye. Lakini pia kwenye Biblia yako mataifa ambayo yamesemwa na Mungu yatafanyika kuwa dawa. Mataifa haya yatainuliwa na Mungu kwa ajili ya dunia, yako mataifa. Na mimi na ahadi ya Mungu kwamba Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo Mungu atatumia. Nina ahadi. Nilihubiri mkutano Tokyo siku moja, mkutano wa zaidi ya watu 8,000. Nikasema hivi, mimi naamini, na sasa hivi nakwambia wewe naamini, watakaokwenda motoni ni wachache, watakaokwenda mbinguni ni wengi. Nachukia sana kumkuzakuza shetani. Atachukua maelfu, mamilioni, maelfu, mimi siamini hivyo. Mimi naamini kuna hekima imeandaliwa na Mungu siku za mwisho. Baada ya watu wa dunia kuwa injini zao zimenoki, Mungu atainuka mahali. Wakati watu wote, hebu jaribu kuwaza, nikwambie. Sasa kwa mfano, natoa mfano. Ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Tupo tu nchi nzima tu. Baba, nasema mfano. Nani atasaidia taifa sasa? Si angalau tupatikana. Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu. Nalinda kizazi chenu kijacho. Sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote na itakuwa hivi. Hivi unafikiri mimi sijui kwamba wenye corona ni ma mastermind, ni matajiri, wana uwezo, wana nguvu, kwamba kuna hatari? Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni issue inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo issue hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni issue ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi.
Umesikia juzi juzi, hey, Gwajima kalazwa, Gwajima kwenye oxygen, Gwajima sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye issue hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemuona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Una, yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, sema mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyia wiring. Amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata Kristo. Kwamba chakula chako cha Kikalidayo cha kuongeza brain hatutakula. Lakini tunaomba tupewe siku 10 tu, wale wenzetu wa Kalidayo wapige chakula chao cha Kikalidayo, alafu sisi tuliotoka Israeli tutakula mtama tu na maji. Kimsingi hiyo ni starch tu, tutakula mtama na maji. Alafu baada ya siku 10 tupimwe kati ya hawa waliososoa chakula cha mfalme na hawa waliokula mtama na maji wakitumaini jina la Bwana, tupimwe nani brain yake itakuwa imejaa material. Mwambie mwenzako tupimwe baada ya siku chache, nani aliyevusha taifa na nani aliyeangamiza taifa, nani aliyeokoa taifa na nani aliyedidimiza taifa, nani aliyewatia moyo wa Tanzania na nani aliyewadidimiza wa Tanzania, nani aliyewaondoa hofu wa Tanzania na nani aliyewaongezea hofu wa Tanzania. Mimi na familia yangu na wewe unayenitazama tumechagua kuwa kundi la kuwaondolea hofu wa Tanzania, kuwaambia simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana korona mnayoiona hiyo hamtaiona tena milele. Mkasonge mbele, msimame, muwe imara, asema Bwana majeshi. Shout and say hallelujah. Kuna mtu naona amefika mara ya kwanza hapo, unaniangalia kabisa, ndio hivyo. Hapa tuna desturi ya kukata ngebe. Mwambie mwenzako kata ngebe. Kwa hiyo wale vijana wakaanza kula chakula baada ya siku 10. Kwanza ilikuwa ni amri ya mfalme strictly. Yule protocol wa mfalme akamwambia wale vijana, hapana, mtanihatarisha. Vijana wanaoandaliwa kwa ajili ya hekima ya Kibabeli wakila chakula dhaifu, protocol personnel unakatwa kichwa. Wakamwambia tupe siku 10 tu, only 10 days, tujaribu kwa siku. Akasema basi sawa. Asubuhi wengine wanaingia kwenye mambo yao, wanakula kweli kweli. Jamaa, mtama unachemshwa na maji, mchana mtama na maji, usiku mtama na maji. Baada ya siku 10 wakaitwa mbele za yule protocol personnel, akaanza kuulizwa maswali. Lile kundi la wale jamaa waliokuwa wanaulizwa maswali, muda umepita pale, wanapoulizwa nini nini, wako tu hivi hivi, wametulia tu. Vile vibwana vya mtama na maji vilishajibu tayari. Vya mtama na maji vishajibu tayari. Vishajibu tayari. Mpaka yule protocol akagundua kwamba wale waliokuwa mtama na maji, waliokula mtama na maji wako mara 10 zaidi bora kuliko waliokuwa wanasosoa. Na mimi natambulisha leo uwe mara 10 zaidi bora unayemcha Bwana kuliko wale wanaomtukana Bwana. You are 10 times better. Uwe mara 10 zaidi. Sema amen. Sema amen. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Marko sura ya 6 na mstari wa 5. Leo niko rahisi tu. Watu hawakuweza kufanya muujiza, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Ukiona hapo ni kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Aliamua aweke mikono juu ya wagonjwa wachache ili awaponye. Kwa tunaona haibishani kwamba Yesu anaponya. Mwambie mwenzako tena. Rudia tena. Rudia mara nyingine. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 40. Nataka kufanya mambo simple alafu baadaye nishukie hapo napotaka kushukia. Luka chapter 4 sura ya 4 mstari wa 40. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali. Hebu sema hilo neno mbalimbali. Rudia tena, wenye maradhi. Rudia tena, wenye maradhi mbalimbali. Maradhi kiasi gani? Mbalimbali, tofauti tofauti, walimleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Akaweka mkono Yesu huyo akawaponya. Leo Yesu yuko ndani yetu. Leo Yesu yuko ndani yetu. Hebu sema anaponya. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Luka sura ya 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wote wenye haja ya uponyaji. Akawaponya kina nani? Wenye haja, kila aliyehitaji uponyaji akamponya. Nimesoma hayo maandiko ya uponyaji ya Agano Jipya. Inawezekana kuna mwingine yuko hapo, wewe ni mgonjwa, lakini Yeremia 30 mstari wa 17 inasema hivi: maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni huyu ambaye hapana mtu amtakaye. Nami nitakurudishia afya yako na nitakuponya jeraha zako. Ninaagiza mtu yeyote mahala popote na hali yoyote, Mungu anakuponya afya yako, anakurudishia afya yako sasa hivi, na anakuponya jeraha yako sasa hivi kwa jina la Yesu. Lakini Kutoka 15.